Hello Tanzania, uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote? Sina shaka umzima wa afya kabisa na una shauku kubwa sana ya kutazama kipindi cha leo. Lengo kubwa la kipindi hiki ni kuangazia masuala yote yanayohusu uhifadhi na utalii.
Katika kipindi cha leo cha Utalii Popote tumekuandalia simulizi za utalii wa kitamaduni pamoja na utalii wa mikutano. Lakini kabla hatujajua simulizi hizo, mimi na Levina tunavinjari katika mitaa yetu ya hapa mji wa Arusha kuongea na wadau mawili matatu kuhusu haya mambo ya utalii.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, tuko hapa Arusha, tutajadili mawili matatu kuhusiana na swala la uhifadhi na utalii, na moja kwa moja naanza na wageni wangu. Hebu niambie, umeshawahi kwenda kutalii kwenye kivutio chochote kile hapa nchini kwetu Tanzania?
Kiukweli kwa kivutio kikubwa hapana, ila ni hizi zoo ndogo ambazo kidogo nimewahi kutembelea, kama hichi cha Arusha hapa, hichi cha Snake Park, hizi ndogo ndogo zoo ndo ndio.
Zoo kama zipi? Na kaka?
Mimi nimeshatembelea hifadhi ya Serengeti na kwa hapa Arusha nimeshaenda Snake Park mara moja tu. Yani hizo tu nimeshatembelea kwa ufupi tu.
Na wewe ukisikia utalii wa kitamaduni nini kinakuja kichwani kwako?
Utalii wa kitamaduni mimi ninavyoelewa ni kutembelea sehemu ambazo zinaelezea utamaduni wa kabila fulani, labda wanavyoishi, wanavyofanya labda sherehe zao, labda matambiko yao wanayofanya, vitu kama vyombo vya kihistoria, utamaduni wao wanaelezea kabila fulani ninavyoelewa.
Baada ya kuzungumza kwa ufupi mawili matatu kuhusiana na masuala ya utalii, je, msingependa kufahamu kwa undani kidogo utalii wa kitamaduni?
Binafsi ningependa kufahamu utalii wa kitamaduni ni nini?
Ni programu maalum ya serikali ambayo iko chini ya Bodi ya Utalii Tanzania ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na programu hii ilianza miaka ya 90 ikiwa na malengo makuu mawili. Moja ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba wanajamii wanahusishwa moja kwa moja kuanzisha na kufanya biashara za utalii katika vijiji vyao. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba hiyo programu ikishaanzishwa na wanavijiji huko katika maeneo wanayoishi waweze kujipatia kipato, waweze kupunguza umaskini. Wakati huo tukihakikisha kwamba wageni wanapata kivutio kipya au kivutio kingine cha kukifurahia wakiwa Tanzania, ili watalii wakae zaidi na watumie fedha zaidi katika nchi yetu. Kimsingi kuna mwongozo wa kitaifa wa namna ya kuanzisha na namna ya kuendesha shughuli za utalii wa utamaduni, lakini vigezo vyenyewe sio vigumu. Ni swala tu la kuhakikisha ya kwamba mtu ameainisha eneo la kuweza kufanya shughuli hizi, lakini vile vile amekuwa na makubaliano na wanajamii wenyewe, na wanaanza sasa kusema ya kwamba kuainisha watoa huduma mbalimbali na kuhakikisha kwamba wanagawana majukumu. Ni nani atatoa huduma ya kutoa taarifa mbalimbali kama mtembeza wageni, ni nani atakuwa mratibu atakayeratibu shughuli zetu, ni wakina nani watakuwa kwenye kikundi cha ngoma, ni akina nani watatoa huduma za vyakula na vinywaji. Wakishajiorganize hivyo, pia sasa Bodi ya Utalii inatoa mafunzo maalum ya namna ya kuendesha zile shughuli na namna ya kufikia vile viwango vya kimataifa ambavyo vinahitajika. Wageni wametembelea sana mbuga za wanyama, baadaye wanauliza nchi hii ni maarufu, ni champion wa uhifadhi duniani, imetenga zaidi ya asilimia 28 ya ardhi nzima ya Tanzania kwa ajili ya uhifadhi. Lakini wageni wanauliza watu wako wapi? Watu wana mila na desturi zao. Tungependa kuona hizo mila na desturi, kukutana na hao watu ambao pia ndio ambao wameweza kuhifadhi wanyama wote hawa, wameweza kuhifadhi Serengeti Migration, wameweza kuhifadhi Selous, wameweza kuhifadhi Ruaha na mapori mengine yote mengi ambayo tunayo nchini. Kwa wageni walikuwa na kiu pia kuwaona Watanzania wenyewe, kutembea nyumbani kwao, kujifunza mila na desturi, wanakula nini, wanapika nini, wanafanya shughuli gani za kiuchumi. Hiyo kiu ndio ambayo sasa ilisababisha zao hili lianzishwe. Tunasisitiza wananchi wenyewe waainishe vile vitu vilivyo katika maeneo ambapo wanataka wao waweze kuanza kushare na wageni. Ni vitu gani wangependa wageni wafurahie, wajifunze kwenye mila na desturi zao katika eneo lao. Sisi kama bodi au kama serikali tutakuja kwa ajili ya kutoa ushauri na kwa ajili ya kuboresha na kwa ajili ya kufanya kuvifungasha vizuri vile vifurushi ili viweze kufikia lile standards za soko la kimataifa. Lakini tunapenda wanajamii wenyewe ndio waseme ya kwamba eneo hili na hili na hili tungependa tuweze kushare na wageni waweze kufurahia kujifunza vyakula vyetu, kujifunza mila yetu hii na hii na hii.
Kisha wafuate sasa ile miongozo ya kitaifa na sisi tulete ule utaalamu wetu ili waweze kufikia zile standards za kimataifa zinazohitajika.
Mtazamaji, tumemsikia Bwana Maturo ametuambia mengi zaidi kuhusu utalii huu wa kitamaduni. Tutaendelea naye hivi punde kufahamu mambo mengi zaidi. Kwa sasa tuungane na Msechu.
Mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, mimi leo nimetembelea katika eneo hili la Barcelona Garage. Kamanda, unafahamu vipi kuhusu utalii wa mikutano?
Kuhusu utalii wa mikutano, kwa jinsi mimi ninavyofahamu, utalii wa mikutano unatunufaisha, lakini tofauti na kutunufaisha ni kwamba nchi yetu ina amani. Ile amani inasababisha yani hata wao wanakuwa wana uwezo wa kujaribu kuona kwamba tunaweza tukaenda kutembelea mbuga za wanyama, tunaweza tukaenda mlima Kilimanjaro. Wana uhuru wa kuzunguka kwa sababu nchi yetu ina amani.
Kweli nchi yetu tumebarikiwa kuwa na tunu ya amani. Arusha tumebarikiwa kuwa na kituo cha mikutano cha AICC. Kipindi cha Utalii Popote kimekutana na mkurugenzi wa kituo hichi cha mikutano. Atatueleza shughuli wanazozifanya na uhusiano uliopo kati ya wageni wanaokuja kwa ajili ya mikutano na swala zima la utalii.
Biashara tulipo inaitwa utalii wa mikutano au Congress Tourism, lakini jina ambalo limekolea naona bado ni zuri kwa hapa kwetu ni utalii wa mikutano. Ndio shughuli kubwa tunayoifanya, na maana yake ni kwamba mtu kwa kuja kwenye mkutano hajafanya utalii, lakini kwa kuja kwenye mkutano anapata fursa ya kutembelea vivutio vilivyopo katika eneo lile ambalo amekuja kwenye mkutano. Kwa mfano, mgeni amekuja Arusha kwa ajili ya mkutano hapa ya AICC. Yule mgeni ametoka Brazil, mbali sana, na yeye amekushasikia mara nyingi kwamba ukiacha Brazil, nchi nyingine ambayo ina vivutio vikubwa sana duniani ni Tanzania. Sasa na yule mtu kwa sababu ya mkutano amekuja Arusha. Je, ni kitu gani kitakachomzuia yeye kuona hivyo vivutio vilivyopo Tanzania na hususan Arusha au ukanda wa kusini wa Tanzania, ili hali alikwisha nunua tiketi imemrusha imemleta paka hapa? Kwa tiketi yake aliyonunua ya ndege kwa ajili ya kuja kwenye mkutano, anatumia fursa hiyo kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya utalii. Kwa hiyo biashara hii iliyotokana na ujio wa huyu mgeni inaitwa utalii wa mikutano. Fedha inaingia katika nchi, na hiyo fedha ni fedha nzuri sana kwa sababu haijafanyiwa kazi hapa. Huo mnyororo wa thamani wote uliotokea umetokana na kitendo kimoja tu, kitendo cha mtu aliyekuja kwenye mkutano. Kwa hiyo kwa kweli ni jukumu la serikali kuhakikisha Tanzania inapea pia katika utalii wa mikutano.
Huo ndio utalii wa mikutano. Wageni wengi wanaokuja kufanya mikutano sehemu mbalimbali katika nchi yetu pia wanapata fursa ya kutembelea vivutio tulivyonavyo na kujionea fahari ya nchi yetu. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu. Tuungane na Levina.
Mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi bado hujachelewa. Kipindi hewani ni Utalii Popote, na mimi bado nipo na wageni wangu. Ninapenda kukupa nafasi ya kuuliza swali lolote lile linalohusu utalii wa kitamaduni.
Napenda kuuliza ni faida gani naweza kuzipata kutokana na utalii wa kitamaduni, na pia ni maeneo gani naweza kuanzisha programu ya utalii wa kitamaduni.
Kila kijiji, kila eneo Tanzania, maeneo yote kwa ujumla wake yana fursa nyingi sana. Ni sisi kama Watanzania kuwa wabunifu na sisi kama Watanzania kuchangamkia fursa na kuangalia ni kitu gani tutafanya ili tuweze kujiingiza katika mnyororo mzima wa thamani wa utalii. Sio lazima ufanye kama anavyofanya mtu wa Mbu, sio lazima ufanye kama anavyofanya mtu mwingine Kilimanjaro au Arusha au Dodoma, lakini kuna kitu ambacho ukikifanya hata utalii wa mashambani au kitu gani kinaweza kukuingizia au kukufanya ukaingia kwenye ule mnyororo wa thamani na product ambayo ni unique na kila mtu ataifurahia na atakuja kuinunua. Kwa asilimia 99 utalii wa utamaduni unabakisha hela yote kwenye jamii husika. Wanajamii wanajiwekea mifumo ya namna ya kukusanya zile fedha na namna ya kugawana. Kwa kila Mtanzania atakayekuwa anahusika kwenye jamii fulani moja kwa moja kutoa huduma kwa mgeni atapata fedha ya moja kwa moja. Lakini wale ambao hawahusiki moja kwa moja lakini wako katika jamii ile husika watanufaika kupitia mifuko au mifumo ambayo imewekwa ambayo ni kwa ajili ya ile fedha, tunasema ni kwa ajili ya maendeleo ya jamii nzima, ambayo fedha hiyo huhudumia miradi ambayo kila mwanajamii Anaweza kuifaidi. Miradi hiyo ni kama mashule, ni kama miradi ya afya, ni kama barabara, ni kama miradi mingine ya miundombinu ambayo kila mwanajamii awe tajiri awe maskini anaweza akaifurahia na akasema kwamba mtalii aliyekuja kwenye jamii yetu ni mtalii wetu sote na ametunufaisha wote, japo wote hatuwezi kufanya kazi kumhudumia mgeni mmoja katika jamii. Kuna watu sisi tumewaona maisha yakibadilika. Mtu alikuwa na nyumba ya udongo, hizi wanaziita mbavu za mbwa, fito na matope. Wamebadilisha nyumba, wanaishi kwenye nyumba za tofali ambazo ni za kiwango kizuri, zina umeme na zina huduma ambazo kwa kweli unaweza kuona kwamba ni nyumba bora na nyumba za kisasa. Watu wengine wameweza kubadilisha, wana usafiri, wamenunua magari, wana vitu ambavyo unaona kweli mtu anabadilika yeye mwenyewe kiuchumi. Lakini vile vile ukijaribu kuangalia namba ya watu waliokuwa wameajiriwa mwanzoni, namba ya matour guide miaka ya 90 na namba ya matour guide walio katika hiki sekta cha utalii wa utamaduni imeongezeka. Ukiangalia namba ya kina mama, namba ya wajasiriamali wadogo wadogo imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kuachana na hilo tu ya ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, kuna miradi mingi sana ambayo imetekelezwa. Kuna mashule yamejengwa katika mkoa wa Manyara, kuna wakati ilijengwa shule ya msingi madarasa 7 na shule ya VETA, chuo cha VETA, lakini kupitia utalii huu. Ukienda Mto wa Mbu kuna mashule mengi ambayo yamejengewa majiko, wamejengewa dining, wameletewa vifaa vya michezo, vitabu na vitu vingi ambavyo kupitia utalii huu visingepatikana bila utalii wa utamaduni, kuwakutanisha wageni na wazawa na kuangalia namna gani unaweza kusukuma gurudumu la maendeleo kwa pamoja. Kusini mwa Tanzania tumeshaanza kufanya mafunzo. Tulifanya mafunzo kwa wajasiriamali zaidi ya 30 na tulishafanya mafunzo mengine Dodoma kwa maafisa na maafisa utalii walio katika wilaya mbalimbali na hifadhi za taifa za kusini mwa Tanzania, ili hawa wataalamu waweze kuendelea kuwasaidia wajasiriamali wanaoibuka katika yale maeneo ambayo tunasema ni vitovu vya utalii kwenye maeneo ya kusini, wawasaidie kuwashauri na kuwajengea uwezo waweze kuanzisha biashara mbalimbali zinazohusiana na utalii wa utamaduni. Kwa hiyo mbali na kutoa mafunzo, pia tunajaribu kutoa ushauri wa kitaalamu, tunajaribu kuwatembelea wadau kule katika maeneo yao na kukaa nao na kushauriana uso kwa uso namna ya kuanza kuanzisha hicho kikundi, namna ya kuanza kutengeneza zile products na namna ya kuzipeleka sokoni. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo tunaanza kuanza kuandaa hizo product mbalimbali, tunawafunza namna ya kuviweka kwenye vifurushi na namna sasa ya kuzipeleka sokoni ndani na nje ya nchi.
It's been excellent. I was afraid that it might be a little bit of people doing things just because they knew we were coming in. However, the experiences that we saw were exactly just people living, and they were very welcoming, so we were able to go into their homes, and that was really nice to see, just to get an idea of how people live in Tanzania. I'm definitely encouraging people to come here and visit. It's fabulous.
Mwitikio ni mkubwa, wageni wengi ukiangalia ile mirejesho wanayotupatia ni mirejesho ambayo ni chanya, wanafurahia kila mahali wakienda, ukiwasikia wanasema wanafurahia zaidi walivyokutana na Watanzania, ni wakarimu, wana mila na desturi za kuvutia na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kwa wenyeji mwitikio umekuwa mkubwa. Tulianza na pilot project 3 mwaka 96. Kwa sasa hivi tuna miradi ambayo ina run, ambayo inafanya shughuli vizuri 66 nchi nzima, Na vile vile tuna maombi mapya zaidi ya 110 ambao tunadili na wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na vikundi mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali. Na eneo la kusini kwa sasa hivi ndio eneo ambalo tuna maombi mengi zaidi na ni eneo ambalo pia serikali imetizama kwa ajili ya kuliendeleza zaidi kuhusiana na swala zima la utalii wa utamaduni.
Kazi kwako mtazamaji kuweza kutumia fursa hii ya utalii wa kitamaduni na kujiongezea kipato huku ukiutangaza utamaduni wetu. Msechu.
Mgeni anapokuja hapa Tanzania kwa ajili ya mikutano, sisi tunanufaika vipi?
Kwa kweli tunapopata wageni kwanza ni jambo la heri, kwa sababu kwa upande mwingine wanatumika wao pia kama vile kuitangaza nchi yetu, na wakija huku wataona vivutio ambavyo tunavyo, alafu itakuwa watapeleka sifa kwenye nchi zao. Kwa sisi kama mafundi, hasa mafundi wa Arusha, kuna magari mengi ya tours hapa Arusha. Kwa hiyo tunapata kazi nyingi kwa sababu wageni wakitoka kule hutumia hayo magari kama vile kufanyia safari katika kwenda kutalii nayo mbugani. Kwa wale magari yakipata shida, huwa na sisi ndo tunapata hapo riziki.
Hayo ni mawazo ya wadau ambao nilikuwa nao hapa katika gereji ya Barcelona ndani ya jiji la Arusha. Turudi kwa Mr. Kaaya atueleze huyu mgeni anayekuja kwa ajili ya mikutano anakuwaje mtalii?
Kitendo kwamba ametoka kwao kuja hapa akatembea kwenye utalii, asitembee, tayari amekushaanza kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu. Huyu sisi tunasema ni mtalii, utalii wa mikutano. Hata akilala tu pale hotelini, si anakula, atachoka kulala, lazima atatoka, atatembea mjini. Akitembea mjini, kuna vitu vitamgusa, kuna vitu vitamfanya afikirie tofauti. Anaweza akatamani kwenda kuona kitu kingine. Huyo tunamtumia, tunapata hela yake. Biashara ya wageni kuingia nchini sio biashara ya mtu mmoja. Mgeni akiingia, wanaofaidi ni wengi. Kwa hiyo wale wote wanaofaidi wanatakiwa wawe na kauli katika ile biashara. Chombo ambacho kinawezesha hilo kutokea sio taasisi moja ya serikali au sio taasisi mbili, bali ni chombo cha wadau wote kwa pamoja, na hicho huwa kinaitwa Convention and Visitors Bureau. Ni mamlaka ya wadau ya kusimamia sekta yao, ambapo wataeleza changamoto zao na kufikiria utatuzi wake. Sasa watu wote hawa wanatakiwa waimbe wimbo mmoja. Wanaweza wakaimba wimbo mmoja wa kumpokea mgeni vizuri kama watakuwa na chombo chao cha umoja cha kuwezesha kufanya hivyo. Na nafurahi kwamba wimbo huo au wito huo inaelekea unaanza kueleweka, kwa sababu Wizara ya Maliasili na Utalii imeliona, na hivi tunavyoongea tunaendelea na harakati za pamoja za kuwezesha jambo hilo kutokea Tanzania. Nchi zote ambazo zimepea kwenye utalii wana hicho chombo, na hicho chombo katika nchi zingine kinashuka mpaka kwenye ngazi ya majiji. Kwa mfano Arusha tunakuwa na bureau ya kwetu, Dar es Salaam kunakuwa na bureau ya kwao, Mwanza kunakuwa na bureau ya kwao ya kushughulika na wageni, ili mgeni anapoingia katika mji wenu aseme nitarudi tena, nitarudi na familia yangu, nitarudi na marafiki. Hilo linawezekana tu kama kutakuwa na chombo cha kufanya kazi hiyo, pia cha kuratibu na kukaribisha mikutano kuja kufanyika Tanzania, sababu duniani mikutano huwa inazunguka, inaweza ikarudia baada ya miaka mingi. Mwaka huu mkutano unafanyika Ulaya, mwaka huu mkutano unafanyika Afrika, mwaka huu mkutano unafanyika Australia, mwaka huu mkutano unafanyika Amerika ya Kusini, mwaka huu mkutano unafanyika Far East. Kwa hiyo tunatakiwa tu na chombo ambacho kitakuwa kinafuatilia ile mikutano na kuikaribisha kuja kufanyika nchini, kwa sababu usipoikaribisha haitakuja. Na kitu cha kwanza wanachopima, je, nchi hii imejipanga? Kwa hiyo sifa moja kubwa kabisa ambayo wao wanaitafuta, wanaangalia kama nchi hiyo ina Convention Bureau. Kama inayo, wanasema hawa wamejipanga. Kama hamna, wanasema hawa achana nao. Tanzania tumekuwa tukipata shida hiyo. AICC tumekuwa tunafanya jitihada wenyewe kwenda kutafuta mikutano kila mahali duniani.
Tunaikaribisha, tunawaambia jamani, njooni, kuna Serengeti, kuna Kilimanjaro, kuna Ngorongoro, kuna kila kitu. Wanasema hayo yote tiki tiki tiki, tunatamani kuja kuona. Tunaulizwa, je, kuna bureau? Kwa hiyo ni changamoto kubwa inayotufanya kama Tanzania tusiweze kufanikiwa sana katika biashara ya utalii na utalii wa mikutano. Tunaotesha mbegu, tunapeleka mawazo serikalini, tunasema hata pale ambapo hatuna uwezo wa kufanya sisi tunasema, kwa sababu itakuwa imeandikwa na siku moja itafanyika. Sio lazima na sisi, watakuja kufanya wajukuu zenu, watafanya wajukuu zetu, watafanya watoto wetu, watasema lakini hili jambo zuri lilisemwaga hili, sasa ni muda mwafaka wa kutekeleza. Kwa hiyo ni swala la vipaumbele tu.
Mtazamaji, sekta hii ya utalii inapaswa kupewa kipaumbele sana na pia kuhakikisha wageni wanakuja kwa wingi ili kupata faida sisi sote. Na wewe mtazamaji unaweza kupanga na kufanya utalii kwenye kivutio chochote unachokipenda kwa kutenga fedha kwa mambo makuu manne. Fedha ya kwanza ni kwa ajili ya tozo au kiingilio cha hifadhi au kivutio husika, na fedha ya pili ni fedha kwa ajili ya usafiri kutoka sehemu unapokaa mpaka sehemu unapokwenda kwenye kivutio, na fedha ya tatu ni fedha kwa ajili ya chakula, na fedha ya nne ni fedha kwa ajili ya malazi kama sehemu hiyo itakupasa kulala. Mtanzania, kwa nini tusifanye utalii na kuangalia fahari ya nchi yetu? Tuungane na Levina.
Mnafikiri ni kwa nini Watanzania wengi hatuna hamasa ya kufanya utalii kwenye vivutio vyetu ukiwepo huu utalii wa kitamaduni?
Nafikiri sababu kubwa ni kwamba hatuna elimu ya kutosha juu ya utalii, na pili hatuoni kwamba kuna faida, hatujajua faida gani tunaweza kuipata endapo tunafanya utalii.
Asante sana. Mtazamaji, ni wakati wetu mimi na wewe kufanya utalii kwenye vivutio vyetu ili kuburudika na kujifunza vya kwetu. Mr. Maturo, mwamko kwa Watanzania ukoje kuhusu utalii huu wa kitamaduni?
Kwa sasa tumeanza kuona kwamba hata wazawa wanatembelea vituo vya utalii wa utamaduni, na wakifika, wakila vyakula, wakiona ngoma, wakasikiliza historia, wakajifunza mila na desturi za makabila ambayo ni tofauti na la kwao, tunaona wakifurahia zaidi. Na hii inaonyesha sasa ishara ya kwamba watalii wa ndani ni moja ya soko ambalo sasa wadau wa utalii wa utamaduni wanatakiwa walitizame na waangalie ni namna gani wataboresha zile huduma wanazozitoa au yale mazao wanayotoa yaweze kufit au yaweze kuwa interest na kuwavutia wale tunaowaita watalii wa ndani. Mtu yeyote anayetalii anapata wigo mpana, anapanua wigo wake wa namna ya kufikiri, anapata elimu, anajifunza mambo mapya, anajifunza changamoto na fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa Mtanzania ni muhimu sana kufanya utalii kwa sababu kwanza anakutana na fursa mpya, anakutana na watu wapya na anajifunza mambo mengi ambayo hayapo katika mazingira yake ya kila siku. Kwa hiyo kile kitu cha kuondoka katika maeneo anayoishi kwenda maeneo mengine ni kukutana na fursa mpya, ni kukutana na watu wapya na ni namna ambavyo unaweza kujifunza zaidi na kuona kwamba unawezaje kuboresha maisha na unawezaje kusaidia watu wengine kuboresha maisha yao pia. Wenzetu wanapiga hatua sana kwa sababu wanatembea. Wanatembea sio nchi moja, ni nchi mbalimbali, wanakutana na changamoto tofauti, wanajifunza vitu vingi, na wakijifunza sio kwamba wanatalii kwa sababu wanataka kuona wanyama, lakini wanajifunza pia teknolojia, wanajifunza maisha ya watu, wanajifunza namna ambavyo watu wanaweza kubadilisha vitu ambavyo waliviona ni changamoto kuwa fursa. Hali hiyo sasa inawafanya wakirudi nyumbani, kwanza wana akili ambayo imerefresh vizuri zaidi, na wanaweza kwenda kufanya kazi kwa kujituma zaidi na kwa kuangalia kwamba wanatumiaje yale waliojifunza nje ya nchi yao ili kuendeleza nchi zao. Nchi hii watu wafahamu kwamba kuna fursa nyingi ambazo Watanzania ni lazima sasa tutizame hizi fursa kwa jicho la ubunifu ili tuweze kuanzisha huduma mbalimbali au products mbalimbali ambazo tunaweza kuziingiza kwenye soko na tuweze kunufaika na utalii wetu. Bado utalii wetu ni una fursa nyingi ya kutusaidia, lakini ukiangalia maeneo mengi tujaweza kuchukua zile fursa na kuzifanyia kazi na kuhakikisha ya kwamba zinatuletea manufaa sisi kama Watanzania au sisi kama wanajamii wa Tanzania.
Motere, motere, Kimanga, Njiuka, Uramu, Amabungo, Motere, Motere.
Ngachamanuka.
Ngakarisana.
Mbohona silo.
Tenyo mlinga.
Sikanjinenga.
Na nyunga leha.
Motere.
Otere tere.
Kwa mfano hizi ngoma za asili bado kuna fursa kubwa ya kupata fedha pale, eneo la kuanzisha matamasha mbalimbali, wasanii kufanya kazi hizo za mikono na kuziuza kimataifa na kuweka hati miliki ni eneo ambalo bado hatujalitumia vizuri. Kwa hiyo arts and crafts and performing art bado ni eneo ambalo tunaweza kupata fedha nyingi zaidi. Kwangu mimi utalii sio gharama, kwa sababu ukiangalia Watanzania fedha wanazozitumia wakiwa mijini, wakiwa maeneo ya starehe na maeneo mengine ni nyingi sana. Ila cha msingi tu ni mtu mwenyewe kuamua na kwenda kufanya utalii. Ni yale maamuzi ya kusema kwamba nataka sasa badala ya kukaa mjini nataka niende nje ya mji, niende Manyara nikapumzika kwa wakati wangu wa weekend, nifurahi na familia yangu, nifurahi na marafiki, nijifunze vitu vipya, nikutane na watu wapya, tuweze kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Kwa mimi nawahamasisha Watanzania kwamba badala ya kufanya starehe au kukaa maeneo yale yale tunayokaa siku zote, tujaribu sasa kuondoka na kwenda katika maeneo ya vivutio, kwenda kuvinjari, kukaa na wenzetu, kubadilishana mawazo na kukutana na mazingira mapya ambayo yatatufanya tuweze kufikiria vizuri zaidi na tuweze kuvumbua hata vitu ambavyo hatujaweza kuvumbua, kwa sababu tumeweza kutumia akili yetu au kuiweka akili yetu iweze kukaa katika mazingira ambayo inaweza kufikiria vizuri zaidi. Ni muhimu sana kuhifadhi mazingira yetu kama Watanzania kwa sababu mazingira yatatutunza. Moja, yatatupa wageni, watalii watakuja kutembelea nchi yetu kwa sababu tutakuwa tumehifadhi mazingira yetu vizuri. Lakini pamoja na kutupa wageni, sisi wenyewe hatuwezi kupata maji ya kunywa kama tutaharibu misitu. Sisi wenyewe hatuwezi kupata hewa safi kama tutaharibu mazingira yetu. Kwa hiyo mazingira tunayatunza ili na yenyewe yaweze kututunza. Mazingira haya ndio yanayotupa sisi chakula, ndio yanayotupa maji kwa ajili ya kuzalisha, kufanya kilimo, kufuga na kufanya shughuli zote ambazo tunazifanya katika maeneo yetu.
Sina shaka mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, leo umejifunza jambo kuhusu sekta hii ya utalii, hasa kwenye utalii wa kitamaduni na utalii wa mikutano. Ni jukumu letu sisi sote kualika wageni kutoka nchi za nje waje nchini kwetu kwa shughuli mbalimbali na kufanya utalii.
Mtazamaji, tukushukuru kwa kutenga muda wako na kuangalia kipindi ukipendacho cha Utalii Popote. Kwa niaba ya timu nzima waandaaji wa kipindi hiki cha Utalii Popote, hatuna la ziada. Tukutane tena wiki ijayo, muda na wakati kama huu.